Mambo vipi familia wa DProMix? Tumekutana kabisa ni hapa ni sehemu ya tano. Twende tukafundishane jinsi ya kutoa zile S kwa kutumia plug ambayo inaitwa De-Esser. Tunatoa S na tunatoa zile mihemo ambazo mwimbaji wakati anaimba anakuwa na hema. Kwa mfano, tusikilize vocal yetu tuone.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi.
Okay, sawa. Tutatoa zile nimekubali hizo. Kuna namna nyingi ya kuzitoa hizo. Unaweza ukatumia namna hii.
Nimekubali, nimekubali.
Naona? Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivi namna hiyo, tukawa tunakata tu hivi, tukawa tunakata hivi.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi. Nimekubali, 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 nikufute moyoni. Nimekubali, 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 nikufute moyoni. Nimekubali, nikufute moyoni. Nimekubali, nimekubali.
Sawa. Tutashika masikio yetu, tutaweka mlalo namna hii kufix matatizo madogo madogo. Tukisikiliza sasa ina sound hivi. Tutaanzia hapa mwanzo.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi. Nimekubali, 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 nikufute moyoni. Nimekubali, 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 nikufute moyoni. Nimekubali, nimekubali, nikufute moyo. Penzi letu halitorudi, penzi letu halitorudi. Nimekubali, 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 nikufute moyoni.
Tutaanzia hapo kwenye nimekubali nikufute moyoni. Hizo ni kufu fu fu. Sema tu katika vocal wangu hakunemo hizo S ambazo zinaumiza sana. Kwa mfano C, si unajua C, hiyo C nimekubali ni kufu nenyewe. Kuna namna fulani tutaifix. Tuangalie, tuweke DS. Atumia still hiyo, tutumia De-Esser hapa ambayo ni nyepesi sana, hata unaweza kuitumia hapo, haina changamoto nyingi sana. Hapa katika frequency unaweza kuanza na frequency ya 600 au frequency ya 7,000. Hii hapa ni frequency ambayo inakuwaga na hizo kero sana. Hizi tutashusha.
Nimekubali, nimekubali, nikufute moyoni.
Kuona ni kufu inaanza kupungua makali.
Kubali,
Before, kabla tujaweka hiyo ilikuwa na sound hivi.
Kubali, nikufute moyo.
Wanasema tu vocal yangu haina sana hiyo ya kwa hiyo sita compress sana.
Kubali, nikufute moyo. Kubali, nikufute moyoni. Nimekubali.
Sikiliza hapa.
Kubali, nikufute moyo.
Tukiangalia kwenye De-Esser hapa, ikishafika kwenye nikufuu utaona kabisa kwenye atten, sijui attention, sijui alten, utaona kabisa kwamba hapa imefix hilo tatizo. Angalia,
Kubali, nikufute moyo.
Unaona nikufu inafika paka huku, ina maana kuna namna fulani inaikandamiza, yani isisikike.
Kubali, nikufute moyoni. Nimekubali, kubali, nikufute moyoni. Nimekubali, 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 nikufute moyoni. Nimekubali.
Okay, sawa.
Kubali, nikufute moyoni. Kubali.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi. Nimekubali, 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 nikufute moyoni. Nimekubali, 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 penzi letu halitorudi. Nimekubali, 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 nikufute moyoni. Nimekubali, nimekubali.
Okay, sawa. Hapa cha kuongezea kitu cha ziada, baada ya kuwa tumeweka vitu vyote, kuja tuweke kitu hiki hapa, tusikilize.
Nimekubali.
Kwa nini nimeweka nani EQ ya pili tena? Baada ya kuweka plug zote, kuna namna fulani tumepata yale matope tena, uzito wa plug, plug zimeenda kuamsha vitu vingine. Tunataka hii frequency ya low imeongezeka, imezaliwa na plug tulizoziweka. Kwa hiyo tunataka tu fix ile tatizo kwa kutumia tena for free, tukate hizo low, tutazikata low, tutakata namna hii.
Nimekubali, penzi letu halitorudi.
Okay, tutazitafuta hizi low ambazo sisi tumezinyanyua kwa sababu tumeweka plug nyingi, kwa hiyo kuna namna fulani low tulizokuwa tumezikata before pale. Sasa hivi tayari tena zimeanza kupatikana, japokuwa vocal yetu inaelekea inakuwa na mwelekeo mzuri wa kusikika. Ngoja tuone, tutoe. Unaona? Kwa hiyo hapa nitashusha namna hii. Alafu nita make dynamic iji, yani ifanye kazi kwa automatic yenyewe. Zile frequency ambazo zinasumbua zishushwe chini, lakini pia frequency ambazo zinatakiwa zibakie hapo kwenye vocal zitapata nafasi. Twende tuone.
Nimekubali, nimekubali.
Okay. Nitaipa upana kidogo hapa namna hii.
Nimekubali, nimekubali.
Nitanyanyua maeneo mengine tena kuangalia pale yalipo matatizo, matope, vocal, yani vitu ambavyo havitakiwi kusikia kwenye vocal. Hapo tashusha tena. Okay. Nitaipa upana kidogo, hatuwezi tutai namna hii.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halito.
Before,
Nimekubali,
after.
nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi. Nimekubali, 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 nimekubali.
Okay, poa bana, nisikupotezee muda wako. Hii hapa ilikuwa ni sehemu ya tano katika season zetu au episode zetu. Tulianza na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na hii hapa ni ya tano. Kwa hiyo nikualike tena uhudhurie katika sehemu ya sita. Tutaenda kupiga final ya plug ambazo zilitakiwa ziwemo kwenye group la Lead Vocal. Tumebakiza plug moja ndio itakuwa final na tutaelekea katika hatua zingine. Okay, pia naomba niseme na watu walionifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu ya DProMix. Wewe kama ni mgeni basi nakuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe, lakini kitu cha pili ni kugonga alama ya kengele. Itakufanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa zangu kila nitakapokuwa naweka video mpya kwenye chaneli yangu. Kwa wale wote wanaohitaji plug, software mbalimbali zinapatikana kwa bei nafuu, lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao, basi unaweza kunicheki kwa namba yangu ambayo nimekuwekea hapo. Sina la ziada, tukutane katika sehemu ya sita.